Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, akisema, inna Allaha la yakbilu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, hakika Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kwa kuinyang'anya katika watu. Yani umelala umeamka huna ilmu, Mungu aondoshe ilmu kwa staili hiyo. Bali alikuwa anaondosha vipi? Walakin yakbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah subhanahu wa ta'ala anaiondosha elimu kwa kufa wanawachuoni. Qabdhi hapa bimaana bimautihim, kwa kufa wanazuoni. Wanazuoni wanapokufa na elimu ndiyo imeondoka. Kwa hivyo watu watabaki hivyo, hata idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wataondoka mmoja mmoja mpaka asipobakia mwanawazuoni yoyote, watabaki watu wajinga watupu. Sasa hawa wajinga watupu watafanyaje? Watawateua wale wajinga ndio wawe wanawazuoni. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Sasa hawa waliobakia ambao ni wajinga wataulizwa maswali ya aina mbalimbali, wao watatoa fatwa pasi na ilmu. Kuna wanawazuoni leo swali lolote unalomuuliza na kujibu, na haiwezekani. Umejua kichache usiyoyajua mengi. Kwa hivyo hawa wataulizwa maswali, watatoa fatwa pasi na ilmu. Kwa hivyo watapotea wao wenyewe na watapoteza watu. Kwa hivyo hadithi inatufundisha nini? Khasaratul umma bimautil ulama. Maudhui ya hadithi hii ni kwamba hasara ya umma kwa kufa wanazuoni. Leo tumempoteza Sheikh Doga, umma unapata hasara. Wale waliokuja kusoma hawaji tena hapa, walichokipata ndio hicho hicho. Kwa hivyo tunatakiwa wale ambao Allah amewajalia kidogo kujua wawafundishe watu. Doga ndio kishaondoka, na Temeke inapungukiwa sana sasa hivi. Wanazuoni wengi wa Temeke wanaondoka. Alikuwepo Sheikh Khamis bin Said bin Khalfani, mwanazuoni mkubwa, kaondoka. Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile kaondoka. Sheikh Hassan bin Yusuf Makwega kaondoka. Hao wote ni wanazuoni. Leo wanaondoka Sheikh Doga. Sasa mwenye akili ni yule anayezingatia yanayompata mwenzake. Ndio maana yule mwanazuoni mmoja akasema, tadabbar ma jara fiha bifikri wa in nazala alqada fatriq bisabri fa inna rahiluna ghadan lisafrin wa tansana alahibatu ba'da ashrin wa qad sirna idhaman baliyat. Ndio alivyotuhusia. Anaondoka mtu, lakini tunatakiwa tuzingatie tadabbar. Tadabbar ma jara fiha bifikrin, zingatia yanayopita ulimwenguni kwa fikra mzuri. Leo amekushaondoka Sheikh Doga, wewe unafikiria vipi? Unazingatia vipi? Lazima tutie kwenye mazingatio kwamba mwenye akili ni yule anayejitanguliza, kwamba ameondoka Kilemile, ameondoka Sheikh Hamisi, ameondoka leo Sheikh Doga. Mwenye akili anajitanguliza mwenyewe. Ziraili akija tena nani anaondoka? Lakini yule ambaye hana akili anatanguliza wengine, na hasa kwake kukiwa na mgonjwa, bibi kizee kipo pale, sasa akija Ziraili ataondoka huyu tu. Ujitangulize wewe.
Akija Israeli sasa hivi naondoka mie. Tadabbar ma jara fiha bifikri, zingatia yanayopita ulimwenguni kwa fikra nzuri. Wa in nazala alqada fatriq bisabrin, ikishuka hukumu ya Mungu inamisha kichwa kwa subira nzuri, usione kama umeonewa. Fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote hapa umma huu wote tutasafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Nilisema mahala pamoja, kuna watu ukitaja mambo ya kufa kufa hawapendi, lakini ndio hali ilivyo. 2100, sasa hivi tupo 2024, umma wote haupo. Nayo habari hiyo, umma huu 2100, tena mbali huko, umma huu haupo. Watakuja wengine watatukumbuka. Sasa ni lazima wewe ufanye kazi, watu wakukumbuke, wakuombee dua kama hivi. Fa inna rahiluna ghadan lisafar, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Kila mmoja ajihesabu hivyo, hiyo ndo akili. Watansana lahibatu baada ashri, kisha kufa wapenzi watatusahau baada ya kuwa tulichanganyika nao, lakini watu wenye ilmu mpaka kiyama watatajwa na kukumbuka. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujihesabu wenyewe kabla tujahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'dhira, mtu anajijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo cha msingi tujihesabu wenyewe, turudi kwa Allah na tuendelee kumwombea mwenzetu, amjalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya pepo.